Tunaanzisha kampeni moja inaitwa Vision Zero. Vision Zero maana yake tunataka tuone sehemu za kazi hazina madhara kabisa. Tunachoanza kufanya sasa hivi ni kuwataka waajiri ambao wangependa kuingia kwenye hiyo kampeni. Tutakuwa tunawafundisha namna ya kuondoa vihatarishi sehemu za kazi, na itakapofika tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka kesho, watakuwa ni watu ambao ni ambassador na watakuwa wanatoa ushuhuda, ambao ushuhuda wao huo utawafanya waajiri wengine waanze kujiunga katika hiyo kampeni. Ni kampeni moja nzuri ambayo itamfanya kila mtu asianze kugombana na OSHA bila sababu, kwa sababu hiyo inapelekea pale mahali ambapo kila mtu kwa nafasi yake, kwa kutumia muda alionao, atakuwa anafuata sheria bila kusukumwa. Kwa hiyo hii ni kampeni ya kimataifa na sisi Tanzania tumesema ni lazima tuingie kwenye hiyo, na nitumie fursa hii kualika waajiri wote kwa kushirikiana na wafanyakazi wao wajiunge kwenye hii, wataona kwamba kweli kuna manufaa ya kuingia kwenye hii. Sisi katika OSHA tunaamini kwamba ukiwekeza shilingi moja katika kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi, kuna uwezekano mkubwa kwamba unaweza kupata faida shilingi 2 mpaka 3. Kwa hiyo kuwekeza kwenye mambo ya afya na usalama mahali pa kazi ni faida, wasione kwamba ni hasara. Kwa hiyo watoe shilingi moja, alafu tutawahakikishia kwamba wanapata shilingi 2 na bila wasiwasi wowote. Hiyo ni tofauti tofauti, inategemea ni wapi. Kwa mfano ukienda kwenye sehemu za kazi ambazo tunasema kwamba ni rasmi, kama mfano viwanda na migodi, mazingira ya kazi sio mabaya kwa sababu wale watu wanafahamu kwamba wafanyakazi wanahitaji kufanya kazi katika mazingira salama. Lakini hali iko mbaya sana kwa watu ambao wanafanya kazi kwenye sekta isiyo rasmi. Ukumbuke wale watu wanafanya ile tunaita kwamba anakula siku hiyo akifanya kazi. Kwa wakati anapokuwa kazini akifukuzia hiyo hela ya kula siku hiyo, anasahau mazingira ya kazi, na ndio maana wanaumia sana katika sehemu za kazi. Kingine ni kwamba kwa sababu hiyo kwamba hawana hela ya kufanyia mazingira hayo bora, wanaacha mazingira yawe mabaya hivyo. Na ndio maana utaona mtu anayefanya kazi kwenye sekta isiyo rasmi ni lazima tumsaidie anyanyuke hapo, na akiachwa hapo alipo maana yake ni kwamba hawezi kunyanyuka. Na ndio maana mwaka jana tumejitahidi sana kuwafundisha hawa watu. Tumefikia takribani wafanyakazi kwenye 7,000 hivi ambao wanafanya kazi kwenye sekta isiyo rasmi, kwa sababu tumeshagundua kwamba wale ndio wenye matatizo makubwa sana.